Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo tunaendelea na silsila darasa zetu, tupo katika kuelezana tafsiri ya ndoto moja badala nyingine. Tumeanza juzu, tumeanza Al-Fatiha, tukaja juzu, tukaja Bakara, tukaja Ali-Imrani, mpaka leo tuko katika suratu Al-Mursalati. Nafikiri leo nitakutafsiria ndoto ya mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratul Mursalati. Nini maana ya ndoto hiyo? Kwa inshallah khairi, sikiza kwa makini sana ili upate kujua tafsiri ya ndoto kwamba mtu anaota anasoma Suratul Mursalati. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Mursalati, mtu akiota ndoto kwamba anasoma Suratul Mursalati. Sawa, ukiota ndoto manake unasoma Suratul Mursalati, wasaa alaihi fi rizquhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia riziki zake. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mursalati, basi Allah atakukunjulia riziki zako. Kwa mtu yeyote ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Mursalati, manake Allah atamkunjulia riziki zake mtu huyo. Kuanzia leo utakapokuwa umeota ndoto hii kwamba mimi nimeota nasoma Suratul Mursalati, tafsiri yake nini shekhe? Tafsiri yake kwamba Allah atakukunjulia riziki zako na utakuwa na riziki nyingi sana, utakuwa na riziki nzuri sana na Mwenyezi Mungu atakubarikisha. Kwa hii ndio tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye ataota kwamba anasoma Suratul Mursalati. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.